Kwa hiyo sisi kama Wazee Jasiri Organization tumeona tuitumie fursa hii sasa kupitia dira ya 2050 kurejesha au kuelimisha au kufufua au kuhuisha maadili na mila zetu za Kitanzania. Leo hata kwenye mila zetu, mila zinasaulika, mila za kigeni ndio zinachukua fursa ya kutawala hata zile mila zetu, wakati mila zetu mataifa ya nje wanapenda, wanafurahia mila zetu, lakini sisi sasa wenye mila hizo hatuendani kuzirithisha mila hizo kwa wenzetu. Sasa ni jukumu letu kama wazee, na ndio maana hata ukienda kwenye madhehebu ya dini kila siku tunahubiriwa amani, umoja, maadili mema. Kwa hiyo na sisi kama wazee ni jukumu letu sio kukaa kimya na kuangalia tu mmomonyoko wa maadili unapotea, mila zetu zinapotea. Basi moja ya malengo ya taasisi yetu ni kurithisha mila, maadili mema kwa vijana wetu. Kwa hiyo
Sisi kama Wazee Jasiri Organization tukasema tusimame ili kuelezea umuhimu wa kulinda amani na umoja kwenye nchi yetu. Tunafahamu inavyotokea machafuko, wanaoathirika sana ni wazee, wanawake na watoto. Sio kwamba vijana waathiriki, wanaathirika, lakini sisi kama Wazee Jasiri Organization tumesema tuikumbushe jamii katika kuilinda amani tuliyokuwa nayo, ili wazee na watoto na jamii kwa ujumla isiathirike.
Inakuwa ina mipango mingi na mizuri, lakini sisi hizi organization pamoja na kwamba tumepata usajili, hizi zinakuwa ni organization za serikali. Kwa hiyo tuna jukumu la kuisaidia serikali kufikisha ujumbe kwa wananchi. Kila mwananchi, kila mtu anastahili na ana haki ya kupata utu na kuthaminiwa utu wake. Ndio maana sasa hivi tutaona Waziri Mkuu ana ziara akizunguka nchi nzima akisikiliza na kutatua matatizo ya wananchi. Ile ni sehemu moja ya kuthamini utu wa watu. Sasa Wazee Jasiri tumeona tushuke chini baada ya kupata elimu hii tukawaelimishe wananchi. Tunafahamu wengi wanasikia kwamba kuna dira ya 2050, lakini wengi hawana uelewa kwamba ile dira ya 2050 inakwenda kumgusa moja kwa moja mwananchi. Sasa hili ndio jukumu kubwa ambalo Wazee Jasiri Organization tunakwenda kulibeba na kulifanya kwa kuisaidia serikali, tukijua kwamba na tukiona tunafahamu kwamba Mheshimiwa Rais anafanya kazi nzuri sana kwenye upande kama alivyoongea, upande wa amani, upande wa umoja, lakini kwenye upande wa kuthamini utu wa mtu na utu wa watu kwa maana ya wananchi wa Tanzania.